Namnam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Basi moja kwa moja huwa tunaungana katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, unaweza ukafika ofisini kwetu jijini Mwanza, kanda ya Ziwa. Tuna ofisi hapo, tunatoa tiba mbalimbali, dawa mbalimbali, tunatuma dawa sehemu mbalimbali na nchi mbalimbali. Na pia unaweza ukatupigia katika namba za simu alama ya kujumlisha 255745382890, namba inapatikana WhatsApp na pia Naimo. Unaweza ukatupigia 0657861428 au ukatupigia kwa namba ya Safaricom ya Kenya alama ya kujumlisha 254717979806. Tuna ofisi pia maeneo ya Nakuru stage nchini Kenya pale, na tuna ofisi nyingine maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana. Moja kwa moja mbele yetu nimeleta kufuri. Kufuri, nikisema kufuri ina siri kubwa sana, na kila mtu anajua matumizi ya kufuri ni kufunga na kufungua. Nikufundishe ndugu mtazamaji, unaweza ukafungwa na kufuri, mambo yako yakafungika katika maisha yako yakawa ni hovyo. Kufuri ni hatari sana, na baadhi ya wachawi wanaitumia kufungia watu mambo yao, au kufungia watu nyota zao, au kufungia watu biashara zao, au kufungia mtu kazi yake. Umefungwa na kufuri, inabidi ufunguliwe ndio mambo yako yaende vizuri. Unaweza ukafungiwa njia zako. Kufuri inachukuliwa, inaandikwa jina la mlengwa, kuna baadhi ya dawa inatiwa, inafunga mambo yako yote, nyota yako na kila kitu kinakuharibikia. Pia kufuri hii ukiinunua mpya ni nzuri kufungulia masuala yako ya kazi, ni nzuri kufungua mwanamke ambaye hapewi pesa na mwanaume, mume wako ni mzito au na mchumba wako hakupi pesa. Kufuri ni dawa kubwa sana. Kufuri kama hii unaweza ukaandika jina la mlengwa hapo, au ukanunua mpya ukanuia kama wewe ni mwanamke upewe matumizi na mwanaume mpenzi wako, mchumba wako, alafu ukainunua ukaandika jina lake na marker pen au ukaandika na zafarani kwa manuizi unavyotaka, alafu nenda chooni kaikojolee. Nuia kuanzia leo, uichome kwanza. Unavyokuwa iko tayari, ichome iungue, yani weke kwenye moto iwe kama ready. Ikishakuwa ready, umenuia vizuri unavyotaka, alafu nenda kaitupe chooni au sehemu karibu na takataka au sehemu fulani, kaikojolee, nuia unavyotaka kuhusu huyo mtu. Pesa atakupa kama ulikuwa upewi au ulikuwa unatumika vibaya, basi utapewa. Kwa wale wa kazi zingine, hii ni nzuri sana kwenu na wafaa. Na pia kama umefungiwa vifungo vya kichawi, kufuri ni nzuri, na unaweza kukuta kufuri imefungwa mlangoni, lakini inafunguliwa kwa njia nyingine ambazo ni wale watu wanakuja kusumbua watu wachawi au majambazi au wezi. Wanachukuaga kufuri hii, wanatafutaga. Kuna ndege mmoja anaitwa dudumizi. Huyu dudumizi ana kazi nyingi sana, ana siri kubwa sana. Au wanatafuta bodi, vile vijiti vyake. Unajua dudumizi ana maajabu makubwa ndugu yangu. Ukichukua kijiti chake kwa manuizi vizuri, ukibonyeza kufuri yoyote inafunguka yenyewe. Hata umefunga kufuri 200, yaani ukibonyeza hiyo kitu ni hatari sana. Nimewapa siri kidogo, lakini nitawaletea siku moja elimu kubwa kuhusiana na dudumizi. Inafungua vitu vyote, yani ni hatari. Shukrani sana. Kama una vifungo, nunua kufuri mpya, tia kwenye sufuria lako vizuri, weka dawa zako za mikosi, alafu nuia nimefungwa leo, nataka nijifungue. Sasa unaanza kuingiza ufunguo, unasema nafungua kazi zangu, nafungua biashara, nafungua nyota yangu kama imefungwa, nimefungwa na mchawi au mwanamke mwanaume, leo najifungua, mambo yangu yafunguke. Basi kazi zako zitafunguka, biashara yako itafunguka, mambo yako yatafunguka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mambo yakao mazuri. Endeleeni kufuatilia vipindi vyangu. Kwa shida na tatizo lolote, unaweza ukafika ofisini kwangu. Kwa dawa unaweza ukatumiwa ukiwa na shida, Unaweza ukanipigia simu kama nilivyoeleza. Shukrani. Mwenyezi Mungu awabariki sana.